Siku zote Mungu anapotaka kukubariki au kukufanikisha, anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote lirekodi hili kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, kwenye kumbukumbu zako zote, kwamba Mungu akitaka kukupeleka ngazi ya mafanikio, kukustawisha, kukuongeza, kukupa baraka, njia mojawapo anayotumia kukufanikisha kwenye haya, anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Ninaposema maisha yako ya kila siku, ninamaanisha kazi za mikono yako, biashara, kazi za kuajiriwa. Unaweza ukawa uko kwenye sekta yoyote ya elimu au ya mfumo wote, lakini swala ni Mungu anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tupate picha kubwa kwa rejea ya mfumo wetu tunaokwenda nao, tusome kitabu cha Isaya 43 mstari wa kuanzia wa 4 na kuendelea pale. Kuna kitu ambacho ninaamini Mungu anataka kukuongezea kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya 43 kuanzia mstari wa 4. Wewe unaweza ukasoma Isaya 44 yote, ni nzuri kwa sababu Mungu kuna kitu anakusemesha. Mstari wa 4 anasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaendelea mwenyewe pale. Mungu anakuonesha kwa kuwa ulikuwa wa thamani mbele zake. Sio kwamba thamani imeisha. Anajaribu kurejesha kwamba thamani yako mimi nilianza kuiona toka wakati wa uumbaji. Kwa pale ndipo ambapo Mungu alipotuheshimisha sisi kama watu au kama wanadamu. Kwa sababu katika vitu ambavyo vimekirimiwa mambo mazuri, mwanadamu amekirimiwa vitu vya ziada kuliko uumbaji wote. Ndio maana amepewa dhamana ya kumiliki na kutawala, kuzaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunachozungumza hapa, Mungu kuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku ni njia mojawapo ambayo anahitaji kukufanikisha. Yamkini ulikuwa unaomba sana, Mungu nibariki, Mungu nifanikishe kwenye biashara zangu, nifanikishe kwenye kazi zangu. Majibu ninayokuletea ni kwamba Mungu anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa watu Mungu amejaribu kuonesha hapa. Kumbuka sisi wakati tunanunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ametununua kutoka kwenye makundi manne katika ulimwengu huu. Kwanza kwa damu yake mwana kondoo wa Mungu, sasa na Ufunuo 5 mstari wa 9 na kuendelea, anakueleza jinsi alivyokununua kwa damu yake ya thamani kutoka katika kabila, lugha, jamaa na taifa. Hayo maeneo matatu Yesu alihakikisha damu yake ya thamani inaenda kukununua kutoka huko. Lengo la kukununua kwenye hayo maeneo yote, anataka pia uwe mwakilishi kwenye hayo maeneo yote manne. Uwe mwakilishi kutoka katika jamaa zako, maana yake watu wa ukoo, kabila lako likotoka. Tanzania tuna makabila zaidi ya 160 na kitu. Kuna eneo lingine la watu wa lugha yako, kama ni Kiswahili, kama ni Kinyakyusa, kama sisi wengine, kama ni Muhehe na kadhalika. Lakini pia anahakikisha amekununua hadi kwenye taifa. Anataka kuwa na uwakilishi na wewe kwenye hayo maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii Isaya 43 mstari wa 4 na kuendelea unajaribu kutuonesha jinsi Mungu anavyotaka kukuambia. Anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako. Unaposema maisha yako, wewe haijalishi uko kwenye eneo gani ambalo Mungu amekuweka huko na unatumika katika kusudi lake. Kote huko tunahitaji watu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa sababu unahitaji watu, jambo la msingi ambalo nataka kukuambia na ulizingatie siku zote, ningekuwa na kufundisha mafundisho ya kukulia wokovu, ningekuambia jitenge na watu wote uliowazoea, uliokuwa unaishi nao ukiwa kule Misri.
Na kabla haujaokoka, kwa sababu Mungu anachotafuta kwa mtu yoyote ambaye anaukulia wokovu ni amtenge kwa muda, ampe uweza wa kimbingu, ndio amruhusu aende kwa hao watu na jamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ningekuwa nakufundisha mafundisho ya kuukulia wokovu, ningekuambia kabisa jitenge na watu uliokuwa umezoeana nao kabla hujaokoka. Kwa sababu unapookoka, unapokuja kwa Yesu, Yesu anahitaji kukuinulia watu wa kukufundisha mambo yake ya kimungu kabla hajakupa uchangamane na watu wasiomjua. Lengo ni kwamba akuimarishe kwanza wewe, ndipo kawaimarishe na ndugu zako. Ndicho anachofanya siku zote, na ndicho alichomwambia Petro kwamba shetani amekutaka kupepeta kama ngano, lakini nimekuombea imani yako isitindike. Utakapoongoka wewe, au neno lile utakapoimarika wewe, waimarishe na ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu wanafunzi wake walipokuwa pale kwenye Matendo ya Mitume 1, walipokuwa wanamsubiri au walipokuwa anapaa, aliwaambia hivi, ngojeeni huku Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza utokao mbinguni, na nyinyi ndio mwe mashahidi wa habari zangu na kwenda kuzitangaza. Kwa Mungu anataka kwanza kukuimarisha wewe, kama nilivyoanza na somo langu kwamba baraka kabla za kimwili ni za kiroho kwanza, lakini kabla hujaenda kuwabadilisha watu na mazingira, Mungu lazima akubadilishe wewe kwanza, ili uwaze kuweza yale ambayo anahitaji uwasaidie wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaposema Mungu anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku, nimeweka angalizo hilo kwa mtu yeyote ambaye anaukulia wokovu. Mafundisho yetu huwa tunamwambia, naomba ujitenge na watu ambao ulikuwa umezoeana nao, kwa sababu wale watu kadri watapoendelea kushikamana naye wataanza kumvuta taratibu, unaweza kushangaa anarudi alikotoka. Kwa lengo la somo hili ni kukufundisha kwamba wewe umeshapiga hiyo hatua, sio unayekulia wokovu. Wewe sio tena mtoto mchanga, wewe ni mtu mzima ambaye unatakiwa akili zako ujifunze namna ya kupambanua mambo magumu na mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekupa hilo angalizo, naomba ulizingatie, lirekodi kwenye kumbukumbu zako. Lakini hoja yetu ya msingi, Mungu anakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naongezea kitu kingine. Kukuinulia watu kwa ajili ya maisha yako. Hii ni kanuni. Ni kanuni ya maisha na mafanikio. Uwe umeokoka au usiwe umeokoka. Wote tunahitaji watu. Watu sasa na Mithali tuliyosoma jana 16 mstari wa 4. Anasema hivi, Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa wakati wa ubaya. Nielewe vizuri. Mungu hapa ukisoma vizuri hajasema nitakuinulia watu wazuri. Amesema tu nitakuinulia nini? Watu. Akijua kabisa kuna watu wazuri watakusogeza, kuna watu wabaya pia nao watakusogeza kwenye maisha yako na wana mchango wao. Lakini hatupendi sana tuwe na mahusiano na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kawaida, na Mungu ndio maana tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Ametupa Yesu Kristo atuongoze kama tulivyokubaliana kwenye kweli yote. Lakini ninapozungumza kwamba Mungu amesema atakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako, hajasema hapa aina ya watu. Alichokuambia tu ni watu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayejua kila mtu jinsi alivyomkusudia kwenye maisha ya kwetu. Ndio maana nimekusomea au nimekutajia hiyo Mithali 16 mstari wa 4. Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Sio kwa kusudi lako wewe, la kwake yeye muumbaji. Mungu ndiye anayejua huyu mbaya atamsaidia mbaya huyu au mzuri huyu kumfikisha kwenye eneo lingine. Nikupe mfano haraka haraka. Yusufu alihitaji watu wabaya ambao ni ndugu zake ili akawe waziri mkuu kule Misri. Amen. Amen. Si mnanielewa? Kwa sio kakariri kwamba watu wabaya watakusogeza tu kwenye mabaya. Mungu anakuwa na njia zake. Mimi hapa nimekupa tu njia ndogo sana. Isaya 55 kuanzia mstari wa 8 inasema kabisa mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu, na njia za Mungu ziko juu sana kuliko njia zetu. Lakini nimejaribu kukupa tu kwamba Mungu anatumia watu kukufanikisha, Lakini hao watu amesema atakuinulia watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa usikariri kwamba lazima waje wapendwa wenzako kukusaidia, waje wapendwa wenzako kukufanikisha kwenye kile ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na nyinyi vitu vigumu ambavyo hamjazoea kuvisikia, lakini ndivyo ilivyo kwenye kanuni za mafanikio na baraka. Nikupe mfano wa kukufikirisha. Wafanya biashara mpo wangapi hapa? Hebu nyosha mkono kama unafanya biashara yoyote. Nyosha tu mkono, usiogope. Haya. Unapofungua genge, umeweka pale mbele ya nyumba yako. Kuna pahala unaandika tangazo kwamba wanaoruhusiwa kuja kununua hapa ni waliookoka tu. Eh? Kwa nini? Si tunasemaga Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hujaweka tangazo? Nataka waliookoka tu ndio wenye hela safi. Eti watu wa Mungu. Kwa nini hujaweka tangazo? Maana yake aliyetoka jana kutenda dhambi amepata hela. Aliyetoka jana kuua mtu amepata hela. Aliyetoka jana kupokea rushwa amepata hela. Wewe hujui. Unachojua ni kwamba huyu mtu amekuja kuniungisha. Bwana Yesu asifiwe. So ninachotaka nikwambie ni kwamba fedha siku zote haina dhambi hela. Ila dhambi inakuwa kwa yule aliyeshika. Ila hela anapokuletea inategemeana na moyo wako. Kwa sababu hela unapoichukua wewe una utofauti kidogo na yule asiyeokoka, kwa sababu wewe hela yako utapoichukua kuna sehemu utatenga, utapeleka sadaka kwa Bwana. Maana yake unaitakasa kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Lakini yule mwenzako ambaye hamjui Bwana unayemtumikia, yeye ataitumia kama anavyo. Lakini pia naye ana miungu yake, kwa sababu anapoenda kutumia labda kunywa pombe, kufanyia kitu chochote, naye anatoa sadaka kwa miungu yake. Kwa hela haina dini, hela haina kabila, hela haina mtu mbaya wala mzuri. Swala ni hela imeandikwa ni kwa matumizi ya kwako kwa ajili ya uchumi wa maisha yako kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ndio kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Hata uokoke namna gani, unahitaji watu kwa ajili ya maisha yako. Na nikusomesha haraka haraka. Watu wamegawanyika, nimesema katika kabila, lugha, jamaa na taifa. Lakini watu wana majina tofauti tofauti, mtanielewa vizuri. Mimi huyu unaniona hapa nimevaa nguo hii na unajiona wewe hapo ulipo. Ukija kanisani unaitwa muumini. Amen. Ukija kanisani unaitwa nani? Kwa huyu mama yetu hapa mchungaji. Wewe mwenyewe huyo huyo. Ukitoka hapa ukaenda dukani, wewe huyo huyo mwenye duka au mfanyabiashara anakuita mteja. Ukitoka hapo ukaenda kupanda daladala au ukapanda basi la kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, huyo huyo anayekuhudumia kwenye hilo gari anakuita abiria. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hospitalini unaumwa, mtu huyo huyo anaitwa mgonjwa. Kwa mnaanza kunielewa. Amen. Amen. Sasa umejiuliza namna daktari anavyoomba? Umejiuliza Mungu anapompa mstari huu daktari namna ya kuomba? Mungu niinulie watu kwa ajili ya hospitali yangu. Mungu niinulie watu kwa ajili ya maisha yangu. Maana yake waendelee kuugua, yeye aendelee kupata hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana njia za Mungu hazichunguziki. Mnanielewa teule? Wewe usimkariri Mungu kwamba mimi nimezoea kuingia hapa ni saa 11 au kwa namna gani, au nimezoea kwenda kwenye biashara kwa namna hii. Kila siku lazima ujifunze kuongea na Roho wako Mtakatifu aliyoko ndani yako na aliyoko juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hutapuuzia kuanzia leo hii, kwa sababu kuna watu ambao Mungu huwa anakuinulia wewe kwa sababu tu ni Waislamu, wewe unakuwa na mashaka na misaada yao. Kwa sababu tu hawajaokoka, wewe unapata shida kwa sababu tu wewe unajua huyu sio anayemwamini Mungu. Ndugu yangu, Mungu aliumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya kwa wakati wa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunataka atuinulie watu, maana yake tunahitaji watu. Kwenye watu Mungu ameweka nini? Ndio tunachotakiwa kuelewa. Kwenye watu Mungu ameweka vitu gani?
Awe mwema awe mbaya, Mungu kuna vitu kaviweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Hii ni njia mojawapo Mungu anayoitumia kukujibu maombi yako na kutatua changamoto zako za kila siku. Kwa sababu katika watu wana fedha, watu wana mawazo, watu wana mbinu mbalimbali. Unaweza kuona jambo linakusumbua wewe, ndoa yako ina shida. Mungu anakuambia nenda kwa mtu fulani anakushauri. Amekujibu sawa sana jinsi ambavyo wewe unapata shida. Unahitaji mtaji. Mungu anajua hela iko kwa mtu gani. Kwa lazima akutengenezee mazingira uonane na huyo mtu. Utapomueleza shida yako anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza nikihitaji mimi msaada, ninapata shida sana kuupata msaada kwa waliokoka wenzangu kuliko nikiwashirikisha watu wasiomjua Yesu. Sio kama mnajua hilo. Kwa nini? Kwa sababu tuliokoka bado hatujajifunza njia za Mungu anazotumia kutubariki. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo kabisa uchumi wa watu wanaomwamini Mungu ni mdogo kuliko wale wasiomjua Mungu. Lakini kanuni ya Mungu anataka sisi ndio tuwe tuna uchumi au tuwe na maisha mazuri kuliko wasiomjua Mungu. Ndio tunataka Mungu. Ndio maana nikueleza siku ile kwamba Petro alimuuzia Yesu, tumeacha vitu vyote tumekufuata wewe, tutapata nini basi? Akamwambia utapata 100 hapa na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe usio unalizika na hali ulizo nazo. Njia mojawapo, ng'ang'ana kila siku. Mwambie Mungu, niinulie watu kwa ajili ya maisha. Tunahitaji morning glory ambayo inajaa hapa. Kwa kadri inavyojaa ndivyo sadaka zinavyokuwa nyingi hapa. Sio kama mnalijua hilo. Lakini kuna gharama ya kuwekeza kwa ajili ya kuwaleta watu wengi waje hapa. Mafundisho, kuomba, mafundisho kadri yanavyowagusa watu, yanapowapa majibu ya maswali yao, ndipo wanapojua kuna Mungu yuko mahali hapa anayejua anajibu maswali tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lingine, ulivyo leo ni jumla ya watu wema na wabaya waliopita na kukushirikisha jambo fulani kwenye maisha yako au yao. Ulivyo leo. Ulivyo leo ni jumla ya watu wema na wabaya waliopita na kukushirikisha jambo fulani kwenye maisha yako au yao. Ndio maana uko hapa. Kama walikushirikisha kwenye mabaya, ukajikuta umekaa katika hali sio nzuri, Mungu alikuwa anakukusudia kwamba hayo mabaya yakufundishe. Njoo kwa machaguo mazuri ya mema ambayo tumechagua katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo lingine, utakavyokuwa kesho, uwe umefanikiwa au hujafanikiwa, ni jumla ya watu wapya na wa zamani watakaokushirikisha au kupita kwenye maisha yako kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Utakavyokuwa kesho. Mnielewe vizuri. Mlikuwa mnanifahamu mimi? Aliyenifanya mnifahamu ni nani? Amjui ndio. Kwa sababu ni chain. Mimi katika maombi yangu, Mungu niinulie watu kwa ajili ya karama uliyoweka ndani yangu ya ualimu, ili niwafundishe waijue kweli yako. Amen. Amen. Mungu kanitengenezea mazingira mpaka nikakutana na mchungaji ambaye mimi nafahamiana naye. Mchungaji ambaye ni rafiki yangu, ananijua karama nilionayo. Akamshirikisha mchungaji wenu. Mchungaji wenu naye akakubaliana na lile ambalo kashirikishwa. Amenipa nafasi ya kuongea na wewe. Leo hii tunafahamiana sasa. Sio tu nyinyi mnanifahamu mimi na mimi nafahamu na nyinyi. Kwa hiyo tukikutana barabarani, jina langu mimi lazima libadilike. Ukinikuta utanisalimia, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijakufahamu nilikuwa tuweza kupishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo jipya, angalia sasa, Mungu amekuinulia mtu mpya ambaye hujaimfahamu. Nimekupa kitu kipya cha kusaidia. Amen. Kuna wa zamani nao watakusaidia bado. Kuna wapya. Kwa unahitaji maisha yako, kuna maisha yako watu wapya kila siku na watu wa zamani. Lakini kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anakuongoza, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu wa mema na mabaya.
Lakini sio muda wote Mungu atakuletea wazuri tu. Kuna mtu anakuja kukuumiza kwenye maisha yako, lakini ukilitafsiri lile umizo lake kwa sura ya kibinadamu, unaweza kuanza kumkasirikia na kumchukia. Lakini ukimtafsiri huyo mtu kwamba alikuja kama Yusufu alivyoambia ndugu zake kwamba nyie mlinikusudia baya, Mungu amelitumia hilo hilo baya mimi kunihifadhi kwa ajili yenu. Hebu pige hesabu. Ubaya wa ndugu zake ndio uliompeleka kuwa mtawala. Mnajua waliondoka baada ya chakula, ziki ya chakula, wakaenda kukaa Misri. Wakakaa kule mpaka Mungu anakuja kuwatoa. Lakini alikuwa ni mtu mmoja tu. Ubaya walioufanya kwa ndugu yao, Mungu akautumia huo kumstahilisha yule ndugu kwenye nafasi aliyokuwa amemkusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakavyokuwa kesho ni jumla ya watu wanaokufahamu watakaokusemea mahali kwa jema au baya. Hii iko tofauti kidogo na ile ya kwanza. Utakavyokuwa kesho ni jumla ya watu wanaokufahamu watakaokusemea mahali kwa jema au baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nifafanue haraka haraka. Kama kuna mama hapa anafanya kazi ya kupika chakula kwenye maharusi, Bwana Yesu asifiwe. Kama yupo au kama una bidhaa yoyote unaiuza, kufahamiana na mtu ndio kuna kufanya huyo mtu awe msemeaji wa kukusemea wewe kwa mtu mwingine. Ndio network inavyofanya kazi na ndio marketing inavyofanya kazi, wataalamu wa masoko. Kwa atakusemea kwa namna gani? Kwa jema au baya anaokufahamu. Kama anakufahamu kwa baya na mwingine anakufahamu kwa jema, watagongana tu. Huyu ataposema ubaya wako, huyu atasema mimi mbona huyu unayemsema simfahamu kama unavyomfahamu wewe. Ili kujiletea atakwambia wewe hujamfahamu vizuri huyu mtu. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba utakavyokuwa kesho ni jumla ya watu wanaokufahamu watakaokusemea mahali kwa jema au baya. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kwenda ngazi nyingine kwenye maisha yako. Unataka kwenda kwenye biashara ya viwango vingine. Unataka kufanya kikubwa kwenye maisha yako. Lazima uwe na mtu wa kukusemea mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na anayekusemea siku zote ni yule anayekufahamu. Ndio maana utanielewa sana kwa nini Waebrania 12:14 inasisitiza sana, tafuteni kwa bidii kuwa na utakatifu na kuwa na amani na watu wote. Unapoambiwa tafuta kwa bidii utakatifu na kuwa na amani na watu wote, Mungu anajua kwenye kuwa na kuwa na amani na watu wote, anamaanisha kuna mahusiano yapo hapo ambayo hayo mtu anayekufahamu atapotaka kukupromote kwenda hatua nyingine lazima akuseme. Bwana Yesu asifiwe. Mnamjua aliyempromote Yusufu kwenda kwenye nafasi ya waziri mkuu? Sio ndio alienda kumsemea. Alienda kumsemea nini? Kwa kile anachokifahamu kuhusu yule Yusufu, kwamba hiki tunachopata changamoto nacho mfalme, kuna mtu tumemwacha gerezani kule ambaye nisaidia kwenye hiki kitu, ni mzuri, anaweza kutusaidia kwenye hili eneo, aitwe. Alivyoitwa, Mungu akamfanyia kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mnaanza kunielewa njia anazotumia Mungu kukubariki mtumishi wake. Mojawapo kuinulia watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lingine, maisha yako mazuri au mabaya yanategemea sana kuyafanyia kazi yale watu wanaokushirikisha. Hivyo unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu kila siku, kila wakati. Maisha yako mazuri au mabaya yanategemea sana unayoyafanyia kazi yale watu wanayokushirikisha. Hivyo unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Kulifanyia kazi lile mtu anayokushirikisha linaweza kukupeleka hatua nzuri au linaweza kupeleka hatua mbaya. Ndio maana nasema unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna mtu atakuletea wazo, kuna mtu atakuletea jambo ulifanya au utoke kwenye hali fulani. Sasa usipokuwa na Roho wa Mungu, anaweza kukumislead au akakupoteza au akakushauri vizuri. Ndio maana unatakiwa na wewe uwe na hekima ya Mungu vizuri.
Na ndio maana muda mwingine tunaambiwa neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote, kwa sababu neno sawa sawa na Ibrania 4:12 lina sifa ya kupambanua mema na mabaya, neno siku zote, na lina uwezo wa kugawanya mawazo mazuri na mabaya. Lina uwezo pia wa kugawanya nafsi na roho na mawazo ya hila yanayojificha ndani ya mtu. Ndio maana tunaambiwa kwenye Mithali kuna hila nyingi ndani ya mtu, lakini kusudi la Bwana ndio siku zote huwa linasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wateule katika Bwana, ninatamani sana nikae na nyinyi kwenye hili eneo. Una harusi ya mwanao, una send off, huwa mchapishi kadi kuwapa watu. Kwa nini? Unataka watu wakusaidie kubeba jambo ulilonalo. Kwa nini unataka hivyo? Kwa sababu ndani ya watu Mungu kaweka mawazo, Mungu kaweka uchumi, ndani ya watu Mungu kaweka vitu vya kusaidia wewe. Ndio maana sasa unatafuta kila siku. Vijana wa mjini wanasema nina watu bwana. Si mmekutana na hiyo misemo? Kwa nini mtu anasisitiza nina watu? Maana yake ana watu wa kumsaidia kwenye mahitaji aliyonayo, anapohitaji nguvu ya pamoja. Kwa sababu dunia hii hatukuumbiwa tujiongoze au tuishi peke yetu. Ndio maana Mungu ameweka jumuiya katika kabila, lugha, jamaa na taifa. Iwe kwenye taasisi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi. Ninachokushauri siku zote, tafuta kwa bidii kuwa na amani na kila mtu. Ninajua ni mlango ambao shetani anapambana nao sana wa mahusiano, lakini ninachokutahadharisha ni hicho, usiwe na ugomvi na watu. Wewe katika Bwana ujifunze namna ya kuchangamana na watu, namna ya kuchukuliana na watu, namna ya kuyaona mazuri ndani ya watu badala ya kuyaona mabaya kila siku. Na ndio shetani anachopambana nacho kila siku. Mungu anapokuletea mtu, wewe unaanza kumtafsiri kwa lugha zako ulizozoea. Unaanza kumtafsiri kwa mazoea yako na mitazamo yako. Umesahau kuingia kwenye maombi au kuongea na Roho Mtakatifu kwamba huyu uliyeniletea amekuja kunivusha kwenye eneo hili au nimsubiri mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna jambo zuri sana ambalo nataka nikuongezee hapo. Kuna mlango unaofungua baraka unaitwa mahusiano mazuri. Naomba hapa uboldi kabisa na upigie mstari hili swali, kwa sababu Mungu anapokuinulia watu, mlango anaotumia huo wa kukubariki unaitwa mahusiano mazuri. Na huo mlango wa mahusiano unaleta kufahamiana na kuanza kushirikiana na kuwasiliana ulivyo navyo, alivyo navyo mwenzako, unaokuletea baraka kwenye maisha yako. Naomba nisisitize tena. Kuna mlango unaofunguka unaitwa baraka. Katika baraka unaitwa mahusiano mazuri. Unaleta kufahamiana, kuanza kushirikiana, kuwasiliana ulivyo navyo na alivyo navyo mwenzako kwa ajili ya kukuletea mafanikio. Nimezungumza vizuri? Unaanza kwanza, cha kwanza kufahamiana. Amen. Huo mlango wa mahusiano unatengeneza kitu cha kwanza kinaitwa kufahamiana. Mkishafahamiana, kinachofuata ni nini? Cha pili, hatua ya pili ni kuanza kushirikiana. Alafu cha tatu kuwasiliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nadhani utapata picha kwamba kuna watu Mungu amekupa ufahamiano nao, lakini hivi vitu tatu uvifanye, haushirikiani nao wala hauwasiliani nao. Na unaweza kuwa unashangaa kadri unavyoendelea kuomba, Mungu unashangaa anakurudisha, wasiliana na mtu fulani, mshirikishe jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kwenye mtandao wa kijamii, jamaa mmoja kaandika, tumjui, lakini anasema tu hakuna kitu kigumu kama mtu anakumbuka tu wakati wa shida. Haileti picha nzuri ya mahusiano. Yaani wewe unamjua mtu fulani, yaani wewe unamkumbuka tu wakati wa shida. Kukiwa na mambo shwari, Hata kumtumia hata message kwamba nimekukumbuka na kusalimia, unaendeleaje mpendwa, hamna. Ila una mahusiano naye. Na ninachofahamu, mahusiano yoyote siku zote yanauishwa kwa kuendelea kushirikiana na huyo mtu na kuwasiliana. Utashirikiana naye kwenye nini? Kuna tukio la happy birthday, kuna tukio la wewe kuwa na ndoa au kuoa na kuolewa. Sio tu kwenye hayo, lakini pia hata kuna wakati hakuna hayo mengine, unaendelea kumaintain ule uhusiano. Ndio maana nasema mlango unaitwa mahusiano mazuri. Ukiwa na mahusiano mabaya, huyo mtu anaanza kuchukia na kukasirikia. Na huu ni mlango ambao shetani amehakikisha watu anapambana nao, kuanzia katika ngazi ya kabila, lugha, jamaa na taifa, hata kwenye ukoo wenu. Mnaweza mkawa ndugu, mmezaliwa mama mmoja na baba mmoja, mpo wengi, lakini hamna mahusiano mazuri, hamshirikiani, hamuwasiliani. Neno nimekuletea, Mungu anataka utengeneze na wewe katika jina la Yesu. Tengeneza, kwa sababu Mungu kanuni yake anataka kuimarisha wewe ukawaimarishe ndugu zako. Taanza kutengeneza umoja kwenye familia yako. Anza kutengeneza umoja kazini. Anza kutengeneza umoja kwenye taasisi, kwenye biashara. Mpo kwenye biashara, mpo wengi. Tengenezeni umoja wa kusaidiana. Najua kina mama mnayafanya sana haya, lakini bado tunahitaji kwenda hatua kubwa zaidi. Kuwa na mahusiano mazuri, kufahamiana, kushirikishana na kuwasiliana. Ukitoka hapa, kama kuna watu ulikuwa hujawahi wasiliana nao kwa muda mrefu, watumie hata kama message. Unaendeleaje ndugu huko? Utaona atakapokujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata kama wewe upo mtoto hapa, kuna mama hauna mahusiano naye mazuri. Baraka ndugu zangu, katika watu waliobeba baraka za maisha yako, wazazi wanabaki kuwa wazazi. Hata kama unamuona mama ni mchawi au unaona ni mshirikina, ndugu yangu, huyo Mungu aliyekuokoa ndiye aliyejua ukae kwenye tumbo lake. Kwa bado na yeye unahitaji, kwa sababu anacho cha kidunia hii cha kusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlango wa mahusiano Bwana ni mlango ambao tunauhitaji sana kwenye maisha yetu. Na ukishakuwa na mahusiano na mtu, anza sasa kutengeneza kufahamiana, kushirikiana na kuwasiliana mara kwa mara. Kuna shemeji yangu mmoja, nilikuwa sijaelewa hii siri. Yule kaka hauwezi kupita mwezi bila hajanipigia. Muda mwingine sipokeagi simu yake, nasubiri akate, mimi ndo nimpigie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu amekiona ndani yangu, lakini kile kitu mimi sikukiona haraka. Sasa huyu jamaa mbona anataka kila wakati kunisalimia? Kuna nini? Nikajua kwamba anatafuta mahusiano mazuri, anahitaji kuniweka karibu na yeye kwa sababu anajua aidha nitamfaa yeye au mimi, yeye atanifaa au mimi nitamfaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tulipo, uwe umeoa au hujaolewa, uwe wa kike na wa kiume, sisi ni matunda ya mahusiano. Ni matunda ya nini? Ya mahusiano. Umezaliwa wewe, kuna mtu alitengeneza mahusiano kati ya pande hizo mbili, ukatokea wewe. Wanadamu wote ni matokeo ya mahusiano. Kwa mnaanza kunielewa sasa, ni eneo ambalo unatakiwa kulitunza kwa kuliombea na kuopea ulinzi kwenye hayo. Watu ambao Mungu akupa wazuri, hata wabaya pia unatakiwa kuombea wamjue Yesu vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kumaintain kila siku mahusiano. Ndio maana kwenye mataasisi kama ya kwetu sisi tunaofanya makazi maofisini huko au mataasisi makubwa, wametambua isiri, hadi wana idara inaitwa idara ya mahusiano, public relationship au public relation. Kwa nini? Kwa sababu wanajua peke yao hawawezi, lazima wajifunze kuchangamana na wadau mbalimbali kupata vya kwao na hao wadau wapate vya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaanza kunielewa sasa ninapokuambieni habari ya haya mambo, kwa sababu swala ni Mungu kuinulia watu kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu, jambo lingine, anaheshimu mahusiano yako na watu kuliko hata utoaji wako wa sadaka zako.
Ngoja nikusomee, utasema hii umeitoa wapi mtumishi? Ngoja nikusomee Mathayo 5 hapa uone hicho ninachokisema. Mathayo 5 mstari Mathayo 5 kuanzia mstari wa 22 mpaka 24. Unaweza ukaandika kwa ajili ya kurejea mwenyewe. Amen. Nataka nikuoneshe Mungu anaheshimu mahusiano yako na watu. Na hao watu nimekuambia wako katika kabila, lugha, jamaa na taifa, kuliko hata utoaji wako wa sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 22 unasemaje? Unasema hivi. Bali mimi nawaambia, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyonyelea ndugu yake imempasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zake upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnaanza kunielewa. Amen. Mungu anatambua sana mahusiano. Ndio maana katika kigezo mojawapo alichomwambia Muisraeli, ambaye ndo naambiwa na wewe, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako na kwa akili zako zote, na mpende jirani yako. Na Yesu ashatoa tafsiri ya jirani yako ni nani. Si mnaukumbuka ule mfano wa mnyang'anyi aliyenyang'anywa na wale, alikuwa mfanyabiashara akanyang'anywa, akapita Mwebrania, akapita mtu mtoza ushuru akamsaidia. Lakini kabla yule mfanyabiashara aliyemsaidia, walipita watu mbalimbali, makuhani wakapita, Wasamaria wakapita, hawakumsaidia. Alafu Yesu anauliza, ndugu yake hapa ni nani? Jibu kaambia yule aliyemsaidia. Kwa mtu yeyote anayekusaidia kwenye maisha yako ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu yule anayekusaidia, hata mtu wa eneo lako, la utaalamu au la kazi unaofanya ni ndugu yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa kwa wakati huo, ndio jirani yako anayekufaa kwa wakati huo. Watu wanasema hatuchaguagi majirani. Unaweza kuchagua vitu vingine lakini huwezi kuchagua jirani. Umejenga nyumba hapo unashangaa na mwingine kaja. Lakini kwani ulikuwa na application kwamba nataka jirani wa namna fulani? Kwa hiyo umejikuta tu umekuwa na jirani, aidha wa dini nyingine au wa dini yako, au ameokoka au hajaokoka. Lakini swala linalotafutwa ni mahusiano mazuri na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika mahusiano yako mazuri na watu, huko ndiko Mungu sasa amekuwezesha kupata fursa mbalimbali, fedha na sadaka mbalimbali, mawazo mbalimbali ya kukuvusha hatua nyingine. Lakini pia hizo hizo fedha, hayo mawazo, hizo hizo fursa zinaweza kukuhamisha pia. Ndio maana nasema unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu katika haya maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimejaribu kuonesha hapa kwamba katika mahusiano yako mazuri na watu, huko ndiko Mungu sasa amekuwezesha kupata fursa mbalimbali. Mnanielewa ninaposema fursa mbalimbali? Fursa kibibilia ni mlango. Kwa hiyo Biblia imetumia nimeweka mbele yako mlango ulio wazi mbele yako, au nitaenda mbele yako kufungulia malango yaliyokuwa yamefungwa ya chuma na mapingo ya shaba. Amen. Sasa ule mlango ni fursa wateule. Kwa sababu tu tumetumia tafsiri ya maneno ya zamani, lakini nimekuambia tungekuwa tunatafsiri Biblia kwa lugha ya kisasa, tungetumia neno fursa. Fursa ya kiuchumi, fursa ya biashara, fursa ya mauzo na kitu chochote unachokitafuta. Ndani ya watu ndiko Mungu amekuwekea fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yako pamoja na kufahamiana na kushirikiana kuzuri na watu, una watu unatakiwa uwajue kwamba vitu vitakavyoweza kukusaidia kuwa na hayo mahusiano vinategemea sana vitu vifuatavyo. Cha kwanza, nafasi ulionayo katika ufalme wa Mungu. Mahusiano, kufahamiana, kushirikiana kuzuri na watu kunategemea sana vitu vifuatavyo.
Moja, nafasi ulionayo katika ufalme wa Mungu. Mbili, damu ya Yesu. Andika tu, nitakufafanulia kidogo. Damu ya Yesu. Cha tatu, kujitoa kwa ajili ya wengine. Cha nne, mawasiliano ya mara kwa mara na mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikaa nimeenda haraka. Cha kwanza, nafasi ulionayo katika ufalme wa Mungu. Sorry. Nafasi ulionayo katika ufalme wa Mungu. Nafasi ulionayo katika ufalme wa Mungu. Hii kesho nitaifafanua kidogo kwa sababu kuna upana wake kidogo, nahitaji kufunguka ili nikuongezee kitu. Na naamini utawaalika na wengine siku ya kesho ili wapate hicho ambacho tunahitaji sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani ile ndoto ya Yesu alionayo ya Mathayo 16 mstari wa 18, nitaliinua kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Nalitamani sana hilo kanisa. Na hiyo ndio vision ya Yesu alionayo. Na mimi ndio naotembea nayo kila siku. Ukikaa chini ya mafundisho yangu kwa mwezi mzima, hii lazima uwe umeshavuka hapa. Ninasema kwa nini Yesu amesema hivi? Analitaka kanisa ambalo malango ya kuzimu halishindi. Malango ya kuzimu sio tu kuzimu kule tumeaminishwa kwamba ni huko anakokaa shetani. Mtu yoyote ambaye anatumika kwa kusudi baya ni mlango wa kuzimu. Mnanielewa teule? Mnanielewa takatifu? Kwa hiyo issue hapa ni kwamba Yesu ana vision ya kanisa analolitaka. Sio kanisa ambalo likitoka hapa aliendi kufanya vizuri kwenye biashara. Likitoka hapa aliendi kufanya vizuri kwenye kazi. Tunahitaji kutengeneza kanisa lenye spirit of excellence juu ya vichwa vyao. Ndio maana nimeanza kukufundisha hili somo. Utalielewa vizuri kwa kadri tunapoendelea na kadri tunapopata nafasi ya kufundishana kwa kadri Mungu anavyotaka kutusaidia. Kwa nafasi ulionayo ina nafasi kubwa sana ya kukusaidia kuwa na mahusiano mazuri, kufahamiana na kushirikiana na watu. Unajua kuna nafasi unaweza kukaa nayo, watu huwa wanakujaga wenyewe tu, wala hata upate shida. Iwe kwenye siasa, iwe kwenye mambo ya michezo, iwe kwenye mambo ya biashara, kuna nafasi fulani ukiwa nayo watu huwa wanakuja wenyewe. Uhitaji hata kuwaomba urafiki. Wanakufollow tu Waswahili au watoto wa mjini wanaposema kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini? Wameiona nafasi ulionayo, unaweza ukawasaidia. Cha pili, hata kama huna nafasi, tunayo damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tutapong'ang'ana kwenye maombi, tunayo damu ya Yesu. Damu ya Yesu kama ilikuwa na uwezo wa kufungua hadi mlango wa kabila lako, wa ukoo wako, wa taifa lako na kabila, ukaenda kuchukuliwa kule, ina uwezo wa kwenda kukuchukulia chochote anachokishikilia shetani cha maisha yako. Ndio maana Wakolosai 1 kuanzia mstari wa 9 unazungumza vizuri. Yeye amevipatanisha vitu vyote na kuvifanyia amani, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba. Kwa damu ya Yesu, oh, ni silaha tulionayo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kukutakasa, sio tu kukukinga na mabaya, ina uwezo wa kwenda kukuchukulia chochote kwa shetani alicho nacho kwa ajili ya maisha yako. Na kukuchukulia kwa watu, manake ina uwezo wa kuenda kwenye hazina za gizani kwenda kuchukulia na kukuletea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaanza kunielewa sasa. Kama una biashara, peleka damu ya Yesu kwenye biashara yako. Kama unajua kuna kabila, lugha na jamaa na taifa, ndani ya haya mambo au haya makundi, kabila, lugha, jamaa na taifa, kuna shughuli za kiuchumi zinaendelea humo. Ndio maana anasema kuna mahusiano. Yale mahusiano yale yanayoendelea, huyu anashirikiana na huyu kwenye hili, huyu anashirikiana naye na huyu kwenye hili. Kuna mfumo unaendelea pale wa uzalishaji mali. Kuna mtu anashirikiana na mtu kwenye eneo la kilimo, kuna uchumi unaendelea hapo. Amen. Kuna mtu anashirikiana na wewe kwenye eneo la mahusiano ya ndoa, yaani ameoa kwenu na wewe umeoa kwao, tayari kuna mahusiano yanaendelea hapo. Kuna mahusiano yapo yanaendelea kwenye jamii kupitia mahusiano yanayoendelea huko kwenye kabila, lugha, jamaa na taifa. Kwa hiyo una uwezo wa kupeleka damu ya Yesu kwenye kabila, lugha, jamaa na taifa. Watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazi, kusini waje kwa ajili ya utukufu wako. Ile Isaya 43 sikusomea tu pale mwishoni. Ngoja nikuoneshe kitu kilichopo kingine pale.
Uone Mungu anachomwambia Israeli ambaye ndio wewe sasa. Anasema hivi, usiogope, kuanzia mstari wa 5, ile Isaya 45, 43 ile niliyosomea mara ya kwanza. Mstari wa 5 anasema usiogope, maana na mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema ataiambia kaskazi fanye nini? Toa. Kusi isifanye nini? Isizuie. Kwa wakati kaskazi inatoa, kusi huwa naye anafanya bidhaa ya kuzuia. Kusi manake ni shetani hapo. Kaskazi manake ni Mungu anakuambia toa. Alafu kuna huyu anataka kuzuia. Lakini damu ya Yesu ina uwezo wa kukuletea chochote wewe kwenye maisha yako ambacho unakihitaji kwa ajili ya kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio mlango wa mahusiano unaotusaidia sana, kwa sababu tungewezaje kuchangamana na watu wasiomjua Mungu? Kwa sababu wanatuchukia. Na Yesu alishasema duniani mnao dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na anasema neno lako nimewapa, na kwa sababu nimewapa neno lako, na kwa sababu sio watu wa ulimwengu huu, ulimwengu umwachukia. Kwa nini anatuchukia? Kwa sababu tumebeba vya kimungu ambavyo tunahitaji kuvifunua katika mwili, watu wavione. Sasa shetani anachopambana nacho kwenye biashara, kwenye kazi, anataka kukuzuilia watu wasije kwenye maisha yako, kwa sababu unapoweka genge pale, ndio maana unapata changamoto sana kwenye kuuza. Swala sio biashara, swala sio bidhaa, swala unahitaji watu waje wanunue. Kwa hiyo kuna kusi anazuia, wakati Mungu amesema kaskazi toa. Na ninakutangazia kwa jina la Yesu, kaskazini yako itoe kwa jina la Yesu kuanzia sasa vile unavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni na mambo mengi ya kuzungumza na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine tutaendelea kesho ili tusogee mbele zaidi. Nachotaka tuingie nacho kwenye maombi. Nachotaka tuingie nacho kwenye maombi ni hiki: kila ambacho Mungu amekuwekea kwa watu, wawe wa kabila, lugha, jamaa na taifa, kinatakiwa kikufikie ulipo, na Mungu ajitwalie utukufu kupitia hiki tulichojifunza. Na ninachokushauri, maombi haya yawe maombi yako ya kudumu, kumwambia Mungu niinulie watu, na kumwambia sasa Mungu, kisha niinulie watu, naomba niwe na mahusiano nao mazuri, naomba niendelee kushirikiana nao vizuri, niendelee kuwasiliana nao mara kwa mara. Roho Mtakatifu yule ambaye tumeambiwa atatukumbusha, ataendelea kutukumbusha na kutusaidia siku hata siku. Kuna pointi kama tatu nimeziacha makusudi, tutaendelea nazo kesho, lakini tutapata kitu kingine zaidi ambacho tunahitaji kujua na njia nyingine ambazo Mungu anatumia. Kuanzia leo sasa hautakuwa na mawazo au utakuwa na picha. Ninachokushauri ni kwamba Mungu akikuinulia watu, usianze kuwategemea watu. Usianze kuweka tumaini lako kwa watu. Mungu amekuletea huyo kukujibu kwa wakati huo, piga hatua, endelea kushirikiana naye, lakini tumaini lako liwe kwa Bwana siku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame, mwenzetu aliyejaliwa wimbo wa kunyenyekesha mbele za Bwana.